Wazo la bima hasa lilitokea wapi? Manake to trace kidogo na kurudi nyuma na kuangalia what was the rationale behind ya kuestablish kitu kinaitwa bima. Manake mgunduzi ama mjuzi wa awali inawezekana kuna jambo aliona ombwe mahali fulani, na ndipo akaona kwamba there is a need sasa pengine ya kuwa na jambo kama hili. Kwa hiyo sehemu kubwa sio profit making, kwa sehemu kubwa ni huduma ambayo inatolewa kwa watu. Kwa hiyo jambo la kwanza katika msingi wa kutoa elimu kwa watu, lazima wajue kwamba tunatoa huduma ambayo inaweza kutusaidia hii huduma kuweza kufanya vitu gani. Lakini jambo la pili, bima hii leo inakata cross maeneo mengi, na moja ya eneo sensitive sana ni eneo la afya. Eneo la afya. Nadhani kwa nini eneo la afya? Ni kwa sababu ya potential ya human capital. Ni kwa nini kwenye sekta afya? Ni kwa sababu ya potential ya human capital. Human person ni capital, kwa lugha nyepesi ni asset. Lakini hii human capital hii tusipoilea vizuri inaweza kuwa ni liability kama zilivyo mali zingine. Na ndio maana miaka michache iliyopita nilikuwa naangalia kwenye takwimu nchi zinazoendelea kwa miaka kadhaa kumekuwa na vifo vingi sana ambavyo vinatokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, na mpaka takwimu tulionayo ni almost kwa miaka kadhaa ni karibu vifo milioni 47 vimekwisha tokea vinavyotokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, na hiyo ni 84% ya vifo vyote vinavyotokea. Lakini ukiangalia katika nchi sasa hizi ambazo zinaendelea na katika ukanda wa Afrika huku tunazungumzia sio chini ya watu milioni 17 ambao ni almost sawa na 74% ya vifo vyote ambavyo vinatokea. Sasa hii kitu mwaka jana ilipelekea marais wa Afrika kubuni na kuona ni muhimu tukaamshana na kuanza kujidiscuss nini mwelekeo wetu kuhusu kinachoitwa human capital, kwamba we have all at our table, we have all the natural resources, lakini kama tuna watu wanaoweza kutap the resources, kuutilize the natural resources, maana yake taifa letu litaendelea kuwa tegemezi. Kwa mjadala mkubwa sasa umeendelea kwenye kwamba we have almost each and everything, lakini bado hatujawekeza kwenye nani anaweza kutransform, nani anaweza kuutilize katika kuhakikisha kwamba mambo haya yanakwenda vizuri. Kwa ukawepo mjadala mkubwa sana wa Human Capital Forum in Africa ambao ulikuwa chaired na Mheshimiwa Rais na marais wa Afrika. Kwa hiyo kumbe msingi wa pili wa hii bima ya bima kukata cross kwenye sekta afya, lengo ni kwamba tuwe na uhakika wa rasilimali watu, tuwe na uhakika katika safari yetu, tuwe na uhakika, sababu tunaposema tunataka kuimprove people's livelihood, siku zote huwa tunaangalia human capital, tunaangalia financial capital, tunaangalia physical capital, lakini tunakwenda pia tunaangalia capital zingine, lakini the most important issues ni hizi capital, kwamba lazima tujue kwamba tunazifanya. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba bado ni eneo muhimu sana. Sasa swali linakuja, je, kwenye sekta hii watu wameitikia ama hawajaitikia? Ukiangalia kwa population na kwa investment, watu bado hawajaitikia. Kwa nini hawajaitikia? Je, kuna ukaidi au hakuna ukaidi? Assumption yetu ya kwanza ni kwamba very likely elimu sio kubwa kuhusiana na masuala ya bima, na pengine kutoka kwenye assumption hiyo sasa ndio tunasema ndio maana TIRA wanajitokeza na kuona kwa kuwa hakuna mwamko sana, labda hebu tuone umuhimu wa kufanya engagement, umuhimu wa capacitate, umuhimu wa participate fully katika masuala yote yanayohusiana na masuala haya, ili watu waweze kuelewa vizuri. Kwa hiyo kwa nini? Maana yake tunasema tuna assume very likely elimu sio kubwa sana. Hiyo ni assumption ya kwanza. Lakini assumption ya pili kwamba inawezekana wanaangalia watu wenye bima na kuona kama vile huduma anazopata labda si nzuri, ndio maana na mwingine anarudi nyuma. Labda wanasema learning by copy paste. Una learn na unaangalia mtu anachokifanya na unasema hebu ngoja nifanye kama mtu yule bwana anaona pale hapana. Kwa ana create stations, ana create woga, lakini mwisho wa siku anakuwa sio balozi mzuri. Na ukikaa na wamiliki wa mahospitali, kwa mfano wamiliki wa mahospitali binafsi hawa la after sijui nani hawa, na wao utakuta wana malalamiko yao, na sasa hivi ndio mwiba mkubwa ulipo pale. Sasa tukiendelea mbele zaidi tutapata majawabu mazuri, ukiachana huku kuwezesha watu kutambua umuhimu wa bima. Pengine tukienda mbele zaidi tunaweza tukapata jambo jingine. Kwa hiyo kumbe balozi mwingine anaweza kuwa mzuri ni hawa wamiliki wa mahospitali. Anaweza kuwa balozi mzuri sana. Lakini as of now bado kwa sababu naye ana malalamiko yake anaweza asiwe pia balozi mzuri, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda maanake atakuja kuwa balozi mzuri sana. Lakini jambo jingine, bima imekata cross pia kwenye masuala ya vitu vingine, kwa mfano bima za magari, bima za nyumba, kwa maana imekata cross pia kwenye assets, imekata cross kwenye liabilities pia. Sasa kule nako watu wapo wanaopata faida, wapo wanaopata hivi, lakini bado nako watu hawajaitikia kwa kiasi kikubwa. Sasa juzi hapa nilikuwa nafanya semina kidogo ya watu kuwaambia kuhusiana na mambo ya kodi. Lakini nikawaambia nimesikia sana viongozi wanasema tujitahidi kuelimisha watu walipe kodi kwa hiari. Kila wanaposema tujitahidi kuelimisha watu walipe kodi kwa hiari. Sasa mimi kama academician nikawaambia hapana. Neno kodi na hiari havitangamani, havikai pamoja. Kwa hiyo kuelimisha watu kulipa kodi kwa hiari, yani ni kufumua na kudistort kabisa meaning ya kodi. Kwa sababu kwenye kodi hakuna neno hiari. Neno hiari unapoliweka una compromise, unaanza kuleta Kiswahili ambacho hakipo kabisa kwenye mifumo ya kikodi. Ndio maana tunasema what is tax? Is a forced action. Ni compliance. Ni is a mandatory action. Kwa ajili ya nini? Kama njia ya serikali kuweza kufinance baadhi ya vitu mbalimbali na kuprovide services kwa watu. In either way tunasema ni mkono wa kulia na kushoto wa wananchi kujenga nchi yao. Sasa hatuwezi kujenga nchi yetu kwa hiari. Kwa sababu lazima ule, lazima ulale, lazima uishi. Sasa siwezi nikasema utalala kwa hiari. Lazima ulale kwa sababu najua usipolala utapata madhara, na usipolala hautakuwa potential kwenye taifa tena, sababu utaugua. Kwa hiyo nikawaambia neno hiari hili tulitoe. Kwa hiyo nini kinachokuja kwenye bima? Ushauri wangu mwingine hapa, mmesema kuna bima za lazima, si ndio? Na wakati fulani zinafanya kazi vizuri sana. Ni kama sisi kwetu watumishi kuna kodi ya lazima pay as you earn, ile inakwenda moja kwa moja, na wala tena ukiulizwa kabisa una mshahara shilingi ngapi, nasema basic na basic ya milioni 10. Yaani una feel proud kuitamka basic ambayo in fact sio mshahara wako. Yaani serikali kuna uwezo kabisa kusema utapata milioni 7 ila tutakuwa tumekusha kata kodi yetu. Yaani wewe tutakuwa tunakupa tu milioni 7. Yaani forget about kodi. Lakini wakasema tumwambie ili awe na confidence kwamba naye ni mchangiaji wa maendeleo katika taifa. Wanakuambia tutakupa milioni 10 kila mwezi. Tutakuwa tunakuandikia pale milioni 10, lakini utakayokuwa unapata kwa mwezi ni shilingi milioni 7. Na wewe sasa psychologically unajitune kwenye 10 na una feel kwa mimi mshahara wangu ni mkubwa na milioni 10. Angalia na salary slip yangu, lakini kisaikolojia wamesha kuunda, lakini kule wamekwisha nyang'anya ile milioni 3 kwa sehemu ya uchangiaji. Kwa nini? Kwa hiyo kitu. Kwa hiyo nikadhani jambo la kwanza, kutokana na umuhimu, ifike wakati bima, na hasa kwenye bima kama vile za afya, na hapa mmekwisha sema mambo ya sera ya bima kwa wote na nini, nadhani bima sio jambo la hiari. Tukishafikia hapo watu wakaelewa hilo, itakuwa ni jambo moja zuri sana. Na ndio maana leo kuna michezo michezo wakati fulani ya michafu michafu ya kihunihuni mtu anafanya kwa sababu Hayupo mahali popote unapoweza kumuona akiwa anachangia jambo lolote. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba kuna baadhi ya bima ifike wakati tuseme hii bima ni lazima. Sasa ni kivipi inaweza kuwa ni lazima? Sasa hapo ndio wataalamu ni muhimu sasa kutusaidia kuchakata. Unakumbuka miaka ya nyuma tulikuwa kwenye magari tunalipa road license. Kama mnakumbuka, tulikuwa tunalipa manually, baadaye ikaja tukaanza kulipa kwa kidijitali, ikawa inaitwa Motor Vehicles Registration System ambayo ni computerized, ambayo ndani yake pia kuna kuja ile road license. Tumelipa ile, baada ya muda wakasema tumeifuta. Kiswahili watu wanadhani imefutwa, lakini kumbe pale wakaongeza tu kwa neno utalipa, lakini kupitia mfumo wa ununuzi wa mafuta. Mpaka leo hakuna mtu anadaiwaga kitu kinaitwa road license. Kwa sababu as you go tu pale kuweka mafuta 200 100 imetoka, 200 100 imetoka. Sasa kaubunifu kale kakuchukua hela road license ndiko kanakopaswa tena tuanze kuchakata umuhimu wa kuchukua hela ya Mtanzania kwenda kwenye bima, ila sio kwa hiari. Whether amekunywa bia yake moja shilingi 2500, 200 pale pale zimekwisha toweka, zimeingia kwenye mfuko wa bima. Kwa nini? Whether amekunywa soda yake ya shilingi 1000, 100 pale pale imekwisha toweka. Amenunua sijui nini. Kwa hiyo ni vitu vya taratibu, lakini lazima tuje tufikirie umuhimu wa kuconsolidate baadhi ya vitu ili mtu asiweze kuona kama anaumia katika payment zake. Kwa hiyo hilo nilikuwa nafikiri ni jambo la kwanza ambalo bima lazima tuone kwamba hata tukitoa elimu tujue kwamba hii ni first phase tu ya utoaji wa elimu, lakini second phase yenyewe kabisa ya bima kwa kweli tunawaza kwamba iwe ni endelevu, lakini iwe ni lazima kwa kila mmoja kuwa na hiyo. Kwa kinakachokuwa kimebaki ni kuprovide mazingira ya watu kuweza kuwa katika hali ya kulipa vizuri hizo bima zao. Hapo ndipo patakuwa ni jambo moja zuri sana. Infrastructures. Kwa tukishatengeneza namna hiyo, maana yake ni inakuwa ni accommodative, inajiaccommodate kwa namna ambayo watu wanaweza kuwasaidia kwenda kwenye hiyo mambo. Lakini kama mlivyosema, hata sisi watumishi, juzi nimewaambia watu kwamba unasema umejenga nyumba ya milioni 500, lakini mle ndani umepangisha mtu ambaye ni mvuta bangi. Na kwa bahati nzuri huwezi kujua kama ni mvuta bangi kwa sababu wewe huishi hapo. Alafu unaweza kukuta amekuja amewasha jiko lake, yeye ameenda kulala. Alafu nyinyi mkawa mnalia, mnasema huyu jamaa amekufa kwenye ile nyumba, lakini kumbe yeye alikuwa anatafuta namna ya kujiua pengine, kwa mfano. Sasa leo nikamwambia watu kwamba umejenga nyumba yako ya milioni 500, umeweka walevi mle ndani, amefungua jiko lake, nyumba imelipuka, lakini ile nyumba yako milioni 500 haina bima. Je, hiyo ni sawa? Kwa hiyo utoaji wa elimu pia una lugha zake tu. Yaani unakwenda tu kwenye logic. Kwamba wewe umeweka watu pale wametoka zao kunywa, wamevuta masigara, net imeshika na kila kitu. Lakini mwisho wa siku itakapoungua ile unaanza kujenga upya. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, wewe unajenga nyumba milioni 500, lakini unaweka mtu anayelipa kodi ya shilingi milioni 2 ambaye ndio anakuja kuichoma nyumba. Kwa hiyo unagharamia nyumba, uchomaji wa nyumba kwa milioni 2. Umeona mpaka hapo? Unagharamia uchomaji wa nyumba kwa milioni 2. Nyumba milioni 500. Je, hiyo ni haki? Sasa unamwambia sasa ni vizuri milioni 500 hii ukachukua milioni 600,000, 500,000 au laki ngapi, ukakata nini? Ukakata bima yako, ili kama huyu mlevi au bahati mbaya ya mtoto imetokea ndani ya nyumba, basi kwa mujibu wa taratibu na sheria tunaweza tukakurudishia. Sasa hilo nalo naweza kaanza kuelewa kwamba kumbe kwa ukiangalia pia majengo mengi nchini hayana bima. Majengo yetu mengi nchini hayana bima. Tunakumbuka kujenga tena kwa mkopo wakati fulani, ule mkopo unakatiwa bima, lakini hiki kilichokuja kukiweka huku hakina bima. Umekopa milioni 200 ili ufanyie mambo yako, lakini kile unachokuja kukifanya huku chenyewe hakina bima. Kwa wanakuja kulikava kule mkopo, lakini huku tena hawaangalii. Kwa hiyo nadhani muhimu watu wa TIRA kwenda mbali zaidi. Kama umekopa mkopo kwa ajili ya labda kwa ajili ya kumaliza jengo au sio kufanya nini, Basi ni muhimu sasa, pamoja na kukatia mkopo ule bima, ni muhimu jengo hili sasa nalo likaja likakatiwa bima, ili sasa tujialaini kwenye jambo moja wapo, kwenye tuwe pamoja. Kwa unakuta huku kweli mkopo unaweza kuwa umechukuliwa na wewe unajua mtu anachukua mkopo anasema anakwenda kumaliza kitu hiki, lakini haendi kufanya kile kitu, anakwenda kufanya kitu kingine. Sasa ni muhimu pia mambo haya yakawa yanakwenda pamoja. Na jambo la mwisho ni makampuni haya ambayo yanatoa huduma ya bima. Sasa inapotokea kweli mteja ambaye ni mwaminifu, imetokea bahati mbaya katika moja ya vitu vyake ambavyo amevikatia hizo bima, basi zile taratibu za malipo na kila kitu zisiwe ni taratibu zenye mzunguko mkubwa. Zisiwe ni taratibu zenye mzunguko mkubwa. Nilimkuta mfanyabiashara mmoja juzi hapa anafanya calculation, anasema mimi na magari 10, kila gari moja inabidi nikatie bima labda milioni 2. Anasema siwezi kufanya hivyo, sana sana nitakatia labda matatu au manne, haya mengine mimi siwezi kukatia. Kwa nini? Ananipa masababu. Anasema kwa mfano milioni mbili mbili mara 10 hizi anazoweza kuzitoa ni kama milioni 20, si milioni ngapi. Anasema mimi hii hozi naweza nikaipata kwa milioni 40. Kwa hiyo badala ya hela hii kwa nimeiacha kule imelala, mimi nanunulia hozi nyingine ambayo inaendelea kuzunguka, ambayo inaendelea kuzunguka. Na tunakwenda vizuri sana. Akahitimisha hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona tena hapo kwamba na penyewe pana jambo lake tena jingine la kuweza kuwanasua hawa jamaa, kwa sababu magari yanayokatiwa bima in fact ni haya ambayo yanakuwa na mikopo ya benki. Lakini haya magari ambayo yananunuliwa mtu mwenyewe ameamua kununua gari lake, bado ni hiari kukata bima au kutokata, unless otherwise kama kuna masharti ya mizigo anayoipakia ndio lazima awe na bima, kama ambavyo una VAT au hauna VAT, kwamba lazima unapotaka kudili na mimi uwe na VAT, hapo mtu anaamua kukata VAT. Lakini kinyume na hapo anajisafirishia vitu vyake, whether ni local ama ni transit. Bora hata transit kwamba itamhitaji awe na bima kwa sababu ya mambo kadhaa ya riski, lakini zingine zote anakwenda kama alivyo, mizigo inatoka hapa tunaagiza na kwenda huko. Na jambo jingine la kutoa zaidi elimu leo kwenye mikoa hii unayoiona mingi yote hii, hatufiki sana Dar es Salaam kwenye kununua mizigo. Leo hatufiki Dar es Salaam. Watu kutoka Iringa, kutoka Njombe, kutoka wapi, 80% hawafiki Dar es Salaam. Wanachokifanya wanafanya communication tu na wenye maduka, mizigo inapakiliwa, tunaipakua Njombe, tunaipakua Mbeya. Sasa swala la kujiuliza, gari unalopakia mzigo wa milioni 100 ambao ndio mtaji wako lina bima? Kwa hiyo namna ya kuelimisha tena wale watu kule ni hilo tu, kwamba lile ule mzigo wako ule, gari lile likidondoka lile gari lile, au akasema bwana nimetekwa na dereva hayupo, hayupo, kwa lugha nyepesi ni kwamba utarudi kwenye zero. Kwa hizo ndio elimu hizo zinazotakiwa kutolewa, utarudi kwenye zero. Sasa kishaona kabisa kwamba ni kweli magari wanapata ajali na mizigo inaweza ikapotea, watu wakaiba na kila kitu na hamna bima, maana anarudi tena kwenye sifuri. Kwa hiyo elimu za namna hiyo bado ni za muhimu sana kwa wafanyabiashara, na hasa unapotaka kutoa elimu kuhusiana na bima za magari. Tunajikodia tu magari kidogo chekundu, tunakodi tu humo, sio wapi, inapakia mzigo, lakini mpaka inafika kule gari haina bima, na watu wanasema mbona si watu tunafanya tu hivyo kila siku. Sasa ikitokea, maana yake unarudi kwenye zero, sababu hawawezi kuacha mizigo pale, wataiba. Watu wanapakua manondo, wanapakua mavitu gani, wanaiba. Kwa hiyo kwenye kila sekta lazima tutazame namna ya kuwaingia ili elimu yao iweze kuwa kwenye reality zaidi kuliko pengine lugha ambazo zingine labda zinaweza kuwa ngumu za kitaalamu na nini. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri jambo hili ni la muhimu pengine kwa Bwana Rasi atakapokuwa ameitisha, labda na hata kwa wafanyabiashara ni muhimu sana pia, tusiishie tu kwa watumishi, tuangalie modo pia ambayo inaweza ikafanya inaweza ika include makundi mengineyo mengi, kwa mfano makundi ya malandlord, makundi ya wapangaji, makundi ya usafirishaji, makundi ya nani. Sasa watu wengine sasa hivi wanapoingia kwenye hizi shughuli wanaingia wakiwa na ujuaji mwingi, sisi huwa tunafanya tu hivyo, sisi huwa tunafanya tu hivyo. Sasa mwisho wa siku inakuwa sio jambo Sio jambo zuri.